Kwenye exclusive interview tunaye Sheikh Kipozeo, mmoja kati ya watu ambao pia ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye YouTube kule, ukifuatilia wadhi wake, mawaidha yake akiyatoa, sina shaka kuna dawa kidogo anaitoa pale. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Huonekani muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema Sheikh wangu Kipozeo kunani tena, hatumuoni vipi tena?
Tunapishana tu humu humu, lakini nipo. Na maisha ndo hivi hivi.
Maisha. Okay, umekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wanatoa wadhi mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, nafuatilia sana mawaidha yako. Hongera sana kwa hili pia.
Asante sana, asante.
Na bila shaka kama shehe, kama ni mtu ambaye pia unatoa wadhi kidogo, tuzungumzie kuhusiana na hali halisi ya jinsi ambavyo pia dunia na Tanzania taifa letu ambalo pia limeingia katika janga kubwa, janga la corona. Labda shehe, labda kuna kipi ambacho pia umetuandalia kwa siku ya leo?
Kwa kweli, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa kweli janga la corona ni janga zito sana, maana ndugu zetu wengi wanaangamia hasa katika miji ya Ulaya. Yani ukiangalia Amerika, kule Ujerumani, Canada, Ufaransa, Uingereza, yani watu wanaangamia, wanakufa kama wanaangamizwa. Hili janga ni zito sana, yani linahuzunisha, na suluhisho lake kwa mimi ninavyoona ni kumlilia Mwenyezi Mungu tu basi, hakuna jinsi. Kama sisi watu wa Afrika hatuna nguvu kama wale. Amerika wana nguvu, lakini wanakufa kweli kweli. Yani wana nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kila aina, lakini juu ya janga hili wameishiwa nguvu na vichwa vinawauma. Kwa hiyo ikiwa Marekani ina taharaki, Marekani wana nguvu shekhe, wale wamepata uhuru miaka 400 iliyopita, sisi hata miaka 70 hatujafikisha, ndo kwanza miaka 50 na kitu, hata 60 hatujafikisha tangu tupate uhuru. Kwa hiyo Amerika wako juu sana kiuchumi, kimaendeleo, lakini janga limewafika linawamaliza. Na hizi nchi nilizozitaja ni nchi ambazo zimezidi jeuri, wamezidi jeuri kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Mfano, mwanamke anaweza kufuga mbwa, basi huyo huyo mbwa akamfanya bwana wake, yani akawa anaingiliwa na mbwa, basi akafanya vitu vya ajabu ajabu. Yani sijui inakuwaje, yani wamefurutu ada. Waarabu wanasema mtu kama huyo amefurutu ada, yani amepita kiwango, amezidisha ujeuri. Alafu wao ndo waliokubali, wametia saini kabisa viongozi wao kwamba inaruhusiwa mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie, yani ndoa ya jinsia moja. Haya yote ni katika madhambi makubwa yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi naona la msingi sisi hatujafikia huko, yani sisi juu ya kwamba tunakosea, lakini sisi hatujafikia huko walikofikia wao. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi hivyo hivyo na wao, kwa sababu ndugu zetu wapo kule, ndugu zetu wapo kule, wametoka huku wako kule. Kwa hiyo na wao ni ndugu zetu pia. Maadamu ndugu zetu wa kutoka huku wako kule, basi na wao ndugu zetu pia. Ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa imani wapo kule. Kwa hiyo ni janga ambalo linatuhusu. Na sasa hivi alhamdulillah baadhi ya watu wazito wazito katika hizo nchi nilizozitaja wamekumbuka kuwa yupo Mwenyezi Mungu. Basi na sisi tujitahidi sana kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu na kumtaka samahani na kuzidisha kumuomba msamaha pamoja na kumbembeleza atuondoshee hili janga la corona.
Sheikh Kipozeo, binadamu tunakuwa wagumu sana hasa kwenye swala la ibada. Yanapotokea majanga kama haya, hasa tunapokuwa labda wakati mwingine tuna kitu tunarudi tena kwenye ibada. Kwa nini hii hali na kwa nini tusio tunafanya tu ibada kila kukicha? Kwa nini inavyokuwa tunapata majanga kama haya, Sheikh Kipozeo, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu?
Ndo kawaida ya mwanadamu, yani mwanadamu ana kawaida ya kujisahau. Toka zamani iko hivyo hivyo. Yani akishaumwa mathalan, labda akapata ugonjwa mkubwa, basi akishakuwa anaumwa ndo anamkumbuka Mwenyezi Mungu na anaweka ahadi kabisa, nikipona mimi sirudi tena. Basi hata akipona anarudia. Basi mfano wa watu wa motoni siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu akishawaingiza watu katika adhabu za moto wa Jahannam, watasema wale, Mola wetu turudishe kule kule duniani, tutabadilika, tutakuwa hatufanyi tena kama vile tulivyokuwa tukifanya. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia hawa ni waongo, hao ni waongo, hata walau ruddu laadu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hao hata wakirudishwa kule kule duniani watarudia yale yale. Hao ni waongo tu, hiyo ni adhabu tu ndio inawafanya wajifanye wanyenyekevu. Na
Tunafanya nini sasa katika hili tatizo la corona sasa? Maana jamii imekuwa ni tatizo, watu tutakuwa hatuaminiani, hasa tunapokuwa tunakaa, wakati mwingine mtu anahisi na zile tunaweka sanitizer, tunanawa mikono kama hivyo. Vipi Sheikh, labda katika jamii yako hali ikoje?
ile inafaa kufanya hivyo kwa sababu kujikinga. Uislamu unasema la dharara wala dhirar, hakuna ruksa mtu kumdhuru mwingine wala yeye kukubali kudhurika. Kwa hiyo unatakiwa ujilinde na umlinde mwenzio. Yani ina maana kwamba tusaidiane kulindana, yani tufate mafundisho au maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais pamoja na mufti wetu. Yani walituambia kwamba tujitahidi kujikinga na corona, na hasa kutokusanyika watu wengi mahali pamoja, pamoja na kutumia hizo kunawanawa hiyo na kunawa hizo na si kunawa gongo, hapana.
Mambo ya sanitizer.
Tunawe kwa sabuni na tutumie vitu, hata Dettol inafaa kutumia sana. Tutumie hizo, lakini si tunawe gongo, hapana, kama alivyosema yule mbunge wa kule Kahama, yule anasema inafaa hata kunawa gongo. Hapana, tusinawe pombe. Kwa sababu wakati mwingine Waislamu wanaingia msikitini tena mara unanawa pombe unaingia nayo msikitini na kuaje sasa? Tunawe tu sabuni na tutumie madawa yawe kujikinga, na vile vile zaidi tusiwe na mikusanyiko mikusanyiko. Hii ndo mbaya zaidi, mikusanyiko, kwa sababu huwezi kujua nani yuko salama na nani kaathirika na hivyo virusi vya corona. Mwenyezi Mungu atunusuru navyo kwa kweli, hasa katika nchi yetu, japokuwa baadhi yetu wamepata kidogo, idadi ndogo, lakini si kubwa. Idadi yetu ndogo, manake hata Kenya wametuzidi, wao wana watu wengi zaidi walioathirika, sisi tuna watu wachache. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hao walioathirika wapone, na ambao hawajaambukizwa wasiambukizwe tena inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja huu, basi itakuwa kheri itapatikana inshallah.
Sheikh, nafuatilia sana mawaidha yako kwenye YouTube pale, nikasema nikutana na shehe wangu itabidi nimuulize hili swali. Uliwahi kuzungumzia kuhusiana na kuwepo kwa watoto wa zinaa wengi sana kuliko watoto ambao ni halali. Kwa nini hii hali imekuwepo? Ni kwamba watu hawataki kufunga ndoa na wanafanya wanazaa tu watoto wa zinaa.
Wenyewe wanasema Maziwa wanapata, nyama wanapata, kufuga ng'ombe ya nini gharama? Yaani maana yake kama yeye ana mahitaji ya mwanamke anampata. Sasa ya nini tena kupeleka posa, kupeleka mahari, kuoa, yote ya nini hayo? Yeye akiwa na haja ya mwanamke ananunua tu. Hapa kwetu Kinondoni kuna hizi night club ziko hapo Masai, sijui wapi wapi, watu wanakwenda wananunua wanawake. Kwa hiyo mtu ananunua shilingi 30,000, 20,000, 10,000, basi anapata mke kwa muda, kajiozesha mwenyewe, kamaliza haja zake, hahitaji tena kuwa na familia, kuhudumia familia. Anaona tabu kuhudumia familia. Lakini kwa kweli watoto wanaozaliwa tu hivi hivi bila ya sheria mara nyingi ndo wanaoleta vurugu katika ulimwengu. Kwa sababu shaitani anakuwa yuko karibu nao, wanafanya vurugu nyingi sana. Hao hao ndo wanakuwa vibaka, hao hao ndo wanakuwa matapeli, hao hao ndo wanakuwa balaa. Naam. Kwa hiyo uzuri zaidi watu wajitahidi kuzaa kwa halali. Naam.
Sawa. Baadhi ya wanawake siku hizi, shekhe wangu, tunavyokuwa tunazunguka zunguka, asilimia kubwa wana makalio. Siku hizi wewe una lugha yako unaita mzigo. Maana sasa hivi kila mwanamke anatamani kuwa na mzigo. Kwa wakati mwingine wanatengeneza maumbile. Ni kwamba jinsi ambavyo dunia imebadilika, watu wanataka kuonekana na mizigo au
Sasa ile ni hatari, hiyo mizigo ya kutengeneza ina hatari. Manake wale wa China kule China wana sindano zao wanawachoma hao, alafu wanapata shape, anakuwa na mahipsi na makalio makubwa. Sasa ile ni hatari. Bora yule alozaliwa tu na maumbile yale, yule yuko salama. Lakini hii mambo ya kumeza vidonge, kuchoma masindano, alafu kupata mwili mkubwa na maumbile makubwa, ile ni hatari. Mimi nawahusia wasifanye kabisa namna hiyo. We ridhika vile alivyokuandikia Mwenyezi Mungu. Kuna watu Mungu kaumba design tofauti za kina mama. Kwa hiyo kila mtu atapata wake tu. Kuna mwingine anapenda mzigo kama unavyosema, wengine wanapenda wale ambao hawana mzigo. Almuradi kila mtu apate wake. Ila mimi binafsi wale ambao hawana mzigo kwa dharura sawa, lakini
wewe unapenda mwanamke wa namna gani?
mwenye mzigo
Mzigo. Sasa unapokuwa unawasifia wanawake unapokuwa unawasifia wanawake wenye mizigo, sasa huoni kwamba unatengeneza matabaka hapo, watu wanakuchukia, hasa wanawake wembamba?
hapana. Sina maana kwamba mwanamke mwembamba si mwanamke au hafai. Kila mtu na choice yake tu yani. Na kuna watu wengi tu wanapenda wanawake wembamba.
Na mwanamke mwema ni yupi? Mwanamke ambaye pia anafaa kuingia kwenye ndoa kwako ni mwanamke wa namna gani?
Mwanamke mwema ana sifa tatu. Kwanza anasema idha nadhartaha sarratka. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni yupi mwanamke mwema, akasema allati idha nadhartaha sarratka, ni yule ambaye ukimwangalia anakufurahisha namna alivyoumbwa. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo zuri anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye anakulindia heshima. Yani anakuwa hagawigawi amana yako, amana yako anakutunzia yani. Lakini wengine ukisafiri kidogo tu ana supply, hao sio hao, hawafai kabisa.
Hivi wapo hawa.
Naam.
Sawa. Sasa hivi wanaume wengi wanavyokuwa wamekaa kwenye vijiwe katika kupiga piga story, mwanamke akipita, mwanamke mwenye mzigo pia mada huwa inaanza, mada inakuwa kubwa kidogo. Akipita anasema, ah, bana huyu mtoto wa kike wa namna gani bana, mimi hanifai. Vijiwe hivi unavizungumziaje ambavyo pia wanaume wanapenda kukaa?
Vijiwe vina haki zake. Kwanza hata Mtume aliwakataza watu kukaa kwenye vijiwe vijiwe hivyo, ila wavipe haki zake hivyo vijiwe.
Akazitaja ziko kama tano hivi. Kwanza ghadhul basar, kufumba jicho. Yani kufumba jicho sio kwamba ufumbe usiangalie, uangalie mara moja tu, halafu baadaye ushughulike na mengine.
Maana ulisema pale kuna kutabasamu, kuna kusalimia kisha maneno kuyambizana maneno.
Sasa achilia mbali hiyo, hizi haki za njia zinaitwa au haki za vijiwe. Kwanza ni kulifumba jicho, usiangalie kupitiliza, we angalia mara moja tu, usirudie. Halafu wakaful adha, kuvumilia maudhi ya kwako, kuyaficha, usiwaudhi wenzio, na wewe ukiudhiwa ustahimili. Ya pili hiyo. Waraddu salam, na haki ya tatu ya vijiwe ni kurudisha salamu. Mkisalimiwa na nyie murudishe salamu, msalimie. Wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema. Wan nahyu anil munkar, na kukataza maovu. Wan nahyu anil munkar, na kukataza maovu. Hizi ndizo haki za njia.
Sawa. Unajua upo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram sina shaka.
Hapana, simo wala sihitaji.
Lakini vitu ambavyo vinavitendeka, kitu gani kinakukera sana ukiangalia vijana hasa wanavyovifanya?
Unajua mimi nikiwa kama kiongozi wa dini hapa duniani, unajua tunapita tu. Sasa watu wengi wanaona kama wamefika hapa duniani. Hiyo ndo inanikera mimi. Ndo maana sipendi Facebook wala Instagram.
Naam, Sheikh Kipozeo, tunaelekea katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina shaka muda sio mrefu, labda ungetia neno kwa Waislamu wanaotizama sasa hivi kupitia CarryMastory.
Wallahi, mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu aulete na atufikishe. Manake mbali hapo inaweza kuwa zimebaki siku tatu tu, lakini ukawa usifike. Muda ukawa umefika wa kuondoka, ukaenda zako akhera. Lakini tukifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tujitahidi yani kufanya ibada nyingi mno. Mwenyezi Mungu apate kutuepushia mabalaa haya, tukae vizuri katika hii dunia mpaka muda wa kuondoka ukifika, tuondoke hali ya kuwa tuko salama yani.
Vipi urafiki wako na Nasibu ulishakufa?
Naam.
Urafiki wako na Diamond?
Haujafa.
Bado marafiki?
Rafiki wetu haujafa, isipokuwa kama nilivyosema mwanzo, mimi ni kiongozi wa dini, kwa hiyo tumetofautiana kidogo. Urafiki wetu unakuwa mdogo sana. Maana Mtume anasema kuna watu saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwanza, imamu mwadilifu. Pili, kijana alioleleka katika ibada mpaka anazeeka au mpaka anakufa. Tatu, ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanakuwa pamoja kwa ajili ya Mungu na wanakosana kwa ajili ya Mungu. Sasa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Yusuf. Huyu alikuwa anaimba taarabu akaamua kuacha. Sasa ghafla nasikia karudia tena taarabu. Sasa mtu kama huyo sisi hatuwezi kuwa na urafiki naye wa kuendelea, kwa sababu inakuwa kama anamchezea Mungu. Sasa
Ule ulivyosikia mzee Yusuf anataka kurudi kwenye taarabu, uliwaza nini?
nimehuzunika tu na nikataka kufanya mpango nimtafute ili nimuulize kulikoni, lakini sikupata bahati ya kuonana naye, na pia na mpango wa kumtafuta nionane naye alafu nimuulize kulikoni pia.
Unahisi kitu gani kinamrudisha sasa?
Ani ibilisi tu, hakuna kitu kingine. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kama akisema riziki apate, si kweli. Si kweli. Riziki anapata.
Labda sasa hivi, labda kwa namna moja ama nyingine anaweza kaona hata hii interview, labda ungemwambiaje?
Mimi cha kumwambia amuogope tu Mwenyezi Mungu.
Asibabaike na maisha ya dunia. Mara moja umri unaweza kumalizika akaondoka vibaya. Unaweza kuondoka hali ya kuwa unaimba taarabu, hapo hapo unapoimba hapo hapo akaja Israeli malakul mauti yule akaja kukuchukua, utakwenda kusemaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Bora zaidi angekuchukua una swali. Na asante sana.
Nashukuru sana. Haya.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.